Habari, mi jina langu ni Farida Othman, lakini wengi wananifahamu kama Farida Makeup Artist. Kama ndo mara kwanza unajiunga nami, please usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii, lakini pia nakuomba uendelee kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram @FaridaMakeupArtist, vile vile Facebook @FaridaOthman, bila kusahau WhatsApp namba nitakuelekea katika caption. Lakini pia kupitia YouTube channel hii leo nitakwenda kukufundisha biashara mbalimbali, nitakwenda kukutajia biashara mbalimbali kwa sababu ni watu wengi wana mitaji na hawajui ni biashara gani ya kufanya. So kama ndiyo, please kuwa nami kuanzia sasa kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitakwenda kutajia biashara 154. Biashara hizo nitazigawanya katika sehemu tatu, nikizungumzia part 1, part 2 na part 3. So kama umepata part 1, hakikisha unapata part 2 na part 3, lakini kama umepata part 3 usisahau part 1 na part 2. Vile vile sehemu ya kwanza kama ndo unaitizama sasa, usikose kutizama sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Lakini katika wazo la biashara nitakwenda kutajia biashara zile za aina tofauti tofauti, nikiwa namaanisha kwamba biashara ambayo unaweza ukaianzisha ukiwa na mtaji mdogo kabisa, vile vile ukiwa na mtaji mkubwa kabisa. So swali langu la leo, je, una mtaji na haujui biashara gani ya kufanya? Narudia tena, una mtaji na haujui biashara gani ya kufanya? Please tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na unaweza ukaandika, ukachukua kalamu na karatasi ukaandika ili upate kunote. Kama sehemu hujasikia vizuri, please ni ruksa, unaweza ukarudisha video nyuma ili uweze kutizama video vizuri na kusikia ni biashara gani nimekutajia. Lakini biashara namba 1, unaweza kununua mashine na mashine za kukoroga zege na ukazikodisha. Kwa hiyo unaweza ukanunua mashine hizo za kukoroga zege, lakini pia mashine hizo hizo ukazikodisha. Biashara namba 2, unaweza ukanunua mashine kwa ajili ya kukatia vyuma, pia unaweza ukazikodisha mashine hizo. Lakini pia biashara namba 3, unaweza ukatengeneza tofali. Biashara namba 4, unaweza ukawa fundi, nikimaanisha ufundi website na katika halmashauri au manispaa au hata sehemu za shule. Lakini pia biashara namba 5, unaweza ukaanzisha kituo cha televisheni pamoja na radio, nikizungumzia media kwa ujumla. Lakini biashara namba 6, unaweza kufungua na kutengeneza vifaa mbalimbali vya kielektroniki, nikimaanisha kompyuta au simu, vitu mbalimbali vile vya kielektroniki ambavyo tunatumia katika mawasiliano. Lakini biashara namba 7, unaweza ukauza software za aina mbalimbali, kuna antivirus pamoja na application. Biashara namba 8, unaweza kushona na kuuza nguo, au unaweza ukawa fundi cherehani lakini ukashona, lakini pia ukawa unauza nguo. Biashara namba 9, unaweza kufungua duka la kuuza nguo mpya, nikizungumzia suits, socks, batiki na nguo za asili. Lakini pia unaweza ukawa unauza mashuka, mashati na suruali za aina mbalimbali, nikizungumzia upande wa kike na wa kiume. Biashara namba 11, unaweza kufungua stationery na kusupply vitabu mbalimbali sehemu mbalimbali mashuleni, kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Lakini pia biashara namba 12, unaweza ukatoa ushauri mbalimbali wa kitaalamu. Yes, bila kusahau wanasaikolojia. Pia inaweza kuwa ni biashara. Lakini biashara namba 13, unaweza ukauza nafaka za aina mbalimbali. Unaweza ukauza viazi, mahindi, mihogo, kutengeneza popcorn. Pia unaweza ukauza bei ya jumla pamoja na rejareja ili ukaweza kuajiri watu wa aina mbalimbali. Yeah. Biashara namba 15, unaweza kufungua mradi wa pikipiki zinazotumia mafuta. Biashara namba 16, unaweza ukafanya biashara ya kilimo, kilimo cha aina mbalimbali. Lakini pia biashara namba 17, unaweza ukauza mitumba. Namba 18, kusimamia miradi mbalimbali. Unaweza kufungua miradi yako, wewe ukawa na kazi yako ni kusimamia tu ile miradi. Lakini biashara namba 19, unaweza kufungua duka la kuuza mitambo mbalimbali. Biashara namba 20, kufungua banda la chakula pamoja na chips. Kwa hiyo unaweza ukauza chakula mchana then chips ukafanya kama jioni, au ukauza vyote kwa pamoja. Lakini biashara namba 21, unaweza ukakodisha turubai pamoja na viti. Kwa hiyo ukanunua viti vingi, lakini kwa kazi yako ni kuvikodisha. Biashara namba 22, unaweza ukafungua supermarket. Namba 23, unaweza kufungua saluni. Namba 24, unaweza ukafungua bucha. Bucha za aina tofauti tofauti, kuna mabucha ya nyama, nyama za kuku, samaki au nyama za ng'ombe. Lakini pia namba 25, unaweza ukafanya video shooting and editing, au pia ukapiga na picha huko huko.
Lakini pia kufungua internet cafe, hiyo ni namba 26. Lakini namba 27, unaweza ukafungua duka la kuuza matunda, matunda ya aina mbalimbali. Hapo hapo katika matunda unaweza ukatengeneza fresh juice ambazo inaweza kuwa pia ni biashara nzuri. Biashara namba 28, unaweza kufungua duka la kuuza vifaa vya simu, vifaa vya simu vya mkononi, kuna betri, kuna chaji, vitu kama hivyo. Lakini biashara namba 29, unaweza ukafungua duka la vifaa vya ujenzi. Kuna simenti, kuna vifaa vya umeme, kuna duka la cement, duka la mabati, yes. Lakini biashara namba 30, unaweza kutengeneza michoro ya aina mbalimbali ya majumba na miradi, yani ya ICT. So unaweza uka unachora michoro na design ramani za aina mbalimbali. Lakini biashara namba 31, unaweza ukachapisha vitabu. Biashara namba 32, unaweza kuanzisha kampuni ya ujenzi, building contractor. 33, biashara unaweza kuuza vifaa vya umeme, nishati ya jua, betri, inverter na vitu vingine kama sola na kadhalika. Biashara namba 34, unaweza ukauza maji ya jumla na rejareja. Kwa unaweza ukavuta bomba ukauza maji ya jumla pamoja na rejareja. Lakini pia unaweza ukatengeneza na kuuza unga wa lishe bora. Kwa kutokana na nafaka ambazo tunazipata, unaweza ukatengeneza ili kuweza ukauza lishe bora. Lakini pia unaweza ukakodisha music, bila kusahau unaweza kufanya biashara daladala, kuuza vifaa vya kompyuta, laptop, converter, monitor, software, CD, CD copy na vifaa vingine vyote ambavyo vinahusika katika kompyuta. Lakini pia unaweza kununua majenereta na kuyakodisha. Kwa hiyo sio lazima tu yanunue ukae nayo ndani. Unaweza ukanunua majenereta, lakini pia majenereta hayo hayo ukayakodisha. Biashara namba 41, unaweza kufungua kampuni ya kutoa huduma za simu. So kila mtu ana simu. Kwa hiyo unaweza ukafungua kwa ajili ya huduma hiyo. Unaweza kufungua kampuni ya kutoa huduma za internet, ISP. Lakini pia 43, unaweza kuuza mabati na vigae, kujenga apartment. Lakini biashara namba 45, unaweza kufungua kisima cha mafuta, mafuta ya aina mbalimbali. Biashara namba 46, unaweza kufungua duka la samaki, kufungua duka la nafaka, kufungua shule za awali. Unaweza ukafungua shule za awali, msingi na sekondari. Lakini tuseme biashara namba 49, unaweza kujenga hostel ambayo itakuwa pande zote. Unaweza kujenga hostel kwa ajili kuanzia shule za primary, secondary na kuendelea. Lakini biashara namba 50, unaweza kuuza vocha za ving'amuzi vya mbalimbali, nikizungumzia DStv, Easy TV pamoja na Zuku, vile vile StarTime, Continental na kadhalika. Leo nimekwisha kutajia biashara 50. Katika biashara 50, please hakikisha unatizama ni biashara gani ambayo imekuvutia wewe. Nikusihi tu endelea kwa nami, endelea kutizama video zingine ambayo hii ni part 1. Usikose kutizama part 2 ili ujue ni biashara gani ambazo zimesalia upate kuzifahamu. Nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, usisahau kusubscribe YouTube channel hii. Mimi jina langu ni Farida Othman. Hakikisha unapata next episode. See you next video. Bye bye guys, and I love you.